Lulu amepitia maisha mbalimbali ambayo pia ameishi kuanzia alipokuwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu mzima, ni mama wa watoto wawili, lakini pia ni mke halali kabisa pia wa mtu. Sasa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, inawezekana pia wewe ulikuwa ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa unadhani kwamba Lulu amepitia maisha fulani vya kishua, maisha fulani pia ya mboga saba, unajua yale maisha ya kucheza na draft, yani msosi ambao unacheza na draft. Inawezekana pia ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa ukimtazama Lulu sasa hivi the way ambavyo yupo, the way ambavyo anaishi, ukawa pia na wewe unasema kwamba Lulu ni mtoto fulani vya kishua. Sasa nikwambie tu kwamba hayo mawazo ambayo ulikuwa unayawaza na hilo ambalo ulikuwa unalifikiria wewe, is a wrong story, sio kweli, kwa sababu Lulu ametupanga kuhusiana pia na maisha yake ambayo amewahi kuyapitia, na anasema kwamba ni maisha fulani ya kawaida sana, hakuwahi kuwa mtoto wa kishua before, unajua zile, hajawahi kuwa mtoto wa kishua, na maisha ambayo ameyapitia ni maisha ambayo ni ya kawaida sana. Ameishi na mama yake na amelelewa na mama yake peke yake, ambapo mama yake alikuwa ana mgahawa pale Tabata, Tabata Dampo ndo sehemu ambako alikuwa na mgahawa, na walikuwa wanaishi maisha yale yale ya kawaida kama ambavyo unaelewa akina mama ntilie maisha yao the way ambavyo yapo. Kama angekuwa ni wakishua, basi hii inaonyesha wazi mama yake asingekuwa mama ntilie, au vipi eh? Sasa make sure pia unakiamini kile ambacho kinatokea kwenye maisha ama kile ambacho pia mtu anakuwa anakizungumza, kwa sababu watu wengi sana huwa tunatazama mtazamo wa mtu. Kuna wakati pia mtu unaweza ukawa unaona jambo ambalo pia limetokea kwa mtu ama unamuona mtu the way ambavyo anaishi ukahisi kabisa kwamba ni jambo fulani simple, ama the way ambavyo anaishi ukahisi kwamba ni wakishua sana. Sasa ndo ametusanukia hivyo Lulu kwamba ameishi maisha fulani ya kawaida sana kwa mama yake ambaye pia walikuwa wanakaa Tabata, and of course pia mpaka leo hii Lulu amekuwa vile, amepitia mambo mengi sana kwenye maisha. Lakini pia ukiachana na hilo, on to the next, ametupanga kuhusiana pia na swala lake yeye kupata mtoto wa pili. Imekuwa ni ghafla sana ama ilikuwa ghafla sana kusikia Lulu ana mtoto mwingine tena, ana mtoto wa pili. Moja kati ya kitu pia ambacho kikafanya watu wengi pia kuweza kustaajabu na kushtuka kwa sababu alipandanisha watoto na alipandanisha pia baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza, hakuchukua muda mrefu akawa amepata ujauzito pia na kuintroduce kwamba ana ujauzito, anatarajia kupata mtoto mwingine tena. Sasa alichotupanga Lulu ni kwamba ile ilitokea tu by surprise na haikuwa mipango yake, kama ambavyo pia amesikika akizungumza kwenye hiyo video clip yake na hiyo interview ambayo alikuwa anaifanya kwamba haikuwa mipango yake yeye kupata mtoto wa pili kwa haraka kiasi hicho ambacho pia kimetokea, ila ilitokea by emergency, akaona sio kesi, wacha tu aendelee kuwa naye na wacha tu azae, kwa sababu huenda pia ikawa ni baraka, na kama ambavyo tunaelewa kwamba mtoto ni baraka. Sasa hivi tuna mambo mengi sana sana, hususan pia masuala ya uzazi wa mpango. Sasa kama yapo masuala ya uzazi wa mpango, ni kitu kigumu sana mtu kuweza kupata ujauzito for emergency, hasa ambao wapo kwenye swala zima la mambo ya ndoa. Lakini sasa hiki ni moja kati ya kitu ambacho pia Lulu ametusanukia na amesema na amezungumza pia Lulu kama Lulu kwamba yeye hakupanga na haikuwa mipango yake yeye kwenda kumpata mtoto wa pili, lakini pia ilitokea emergency. Unajua eh? Sasa nimeona kama kuna watu ambao wameweza kutoa mtazamo wao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana pia na hiki ambacho Lulu ameweza kukizungumza. Kuna huyu anaitwa Pista_official TZ amecomment, "Pole sana mama, hata kwangu imetokea lakini it has been blessed." Unajua zile. Alafu pia kuna huyu anaitwa Cos Dawa Yao aka comment hivi kwamba kwa hiyo mtoto mtampa jina gani, Dr. Mipango au Masumbuko? Sasa sijui ni kwa nini ameamua pia kuweza kucomment hivyo kwamba atampa jina gani, Dr. Mipango au Masumbuko. Lakini pia Carpet Home amecomment, wadada wa Kichaga ukijisaulisha tu utakuta watoto wanapishana miaka 20, kwamba anamaanisha watoto wa Kichaga wao hawana mpango kabisa pia na masuala ya kuzaazaa ama kuzaa haraka. Alafu pia kuna huyu anaitwa Official Smile Kipira, yeye amecomment wanawake ni viumbe vya kuogopwa sana. Sijajua ni kwa nini amemaanisha hivyo kwamba ni viumbe vya kuogopwa sana. Lakini pia Mada Beauties Yeye amecomment, mimi siwezi kupanga vyumba na uzazi nipange pia. Yeah, lakini pia Cat Dimpo ameandika mara nyingi mtoto wa pili huwa tunakuwa hatujapanga, maana bado tunakuaga tuna kumbuka kale ka mchakato kule leba. Ndio kitu ambacho pia amekicomment kwamba mambo ya kwenda leba kule, the way ambavyo pia mtu anahangaika na kupata tabu, basi imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea wazazi wengi sana mtoto wa pili huwa hawapangi by basi anatokea tu by emergency. Lakini pia kwa huyo huyu mwingine amecomment anaitwa Aisha_Pisikali amecomment huyo Majizo ana upiru ndo maana DM kwangu ana dash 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 du. I say, sema hawa ndo wale watu pia ambao hawakosekanagi kwenye msafara wa mamba. Chris_Grapha amecomment mtoto anakuwa anakuja kuona hii clip kwamba mama hakuplani hiyo mimba, mitandao mibaya sana. Yaani akimaanisha kwamba kitu ambacho amekizungumza Lulu kwa miaka kadhaa ya hapo mbeleni, ikija kutokea mtoto wake akaja kuona hii kitu ata feel bad kutokana pia na haya ambayo pia mama yake ameyazungumza kwamba hakuplaniwa yeye kuzaliwa, ila imetokea tu by emergency. Da, noma sana, watu wanawaza nje ya box ujue. Alafu pia kuna huyu anaitwa King_Congo Official ameandika shida Majizo naye haeleweki, alafu akaweka emoji ya kucheka, japo pia hajatafsiri na kufafanua kwamba Majizo haeleweki kivipi. Alafu pia nimeona comment ya Rafaeli Consolata amecomment sawa mama sikuzani kwamba mama hakutarajia, ndio kitu ambacho pia amekicomment hapo. Lakini pia Alvil_91 yeye amecomment kwamba kuna watu huwa wanashangaza sana, haikuwa mpango wako, kwani dawa za uzazi wa mpango hukuwa nazo, ama niseme hujui kufuatilia ovulations yako dada, na ukubwa wote huo mai wangu. Alafu akaweka emoji ya kucheka, ni kama vile ameamua kumpa kichambo Lulu kwamba uzazi wa mpango haujui, ama pia ovulation yake hajui, lakini pia anasahau kwamba mtu akitoka kuzaa hata pia mzunguko wake huwa unabadilika. Kuna namna fulani pia huwezi kwenda kama ambavyo ulikuwa unaenda kutokana pia na mabadiliko ya mwili. Hiki ndio kitu ambacho amekisahau huyu mwamba hapa. Lakini pia Nuru 5828 yeye ana comment kwamba hata kama haukupanga soon, sababu ya wewe kujieleza kwa watu sababu ya kujua maisha yako zaidi ya unafiki tu, ni bora uweke maisha yako private kuliko public, maana hayataweza kukusaidia chochote. Unajua zile kitu ambacho pia ameweza kukicomment. Lakini pia kuna huyu anaitwa Snow Flankent ameandika vitu gani hivyo hukujua mpaka unadaka tena cha pili, ndio kitu ambacho pia amekicomment. Lakini pia kuna huyu anaitwa Imeenda amecomment ameandika Lulu, ukome kusema haukutegemea kumzaa mtoto mrembo vile mpaka inasikitisha. Ulitegemea Majizo hana shabaha. Kwanza hata mtoto akija kusikia ataanza kuwa na wasiwasi na nyie. Umekuwa ni mtoto wewe mpaka useme kwamba sikutegemea kupata mtoto wa pili. Una dash dash na huna hata kinga pia na upo siku za hatari, alafu useme haukutegemea, alafu akaweka na emoji ya mshangao hapo, unajua zile. Lakini pia kuna huyu anaitwa King, naona comment yake pia imejirudia huyo hapo. Lakini pia nimeona comment ya Sweetbait Shangwe, yeye amecomment kuna mama ana watoto 9 na anasema wamekuja bahati mbaya, saa itakuwaje? Famasiala nini? Ndio kitu ambacho pia na yeye ameweza kukicomment kwa upande wake na kuweza kuweka hiyo comment. Bana, ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimehappen na kitu ambacho pia amekizungumza Lulu ambacho kilikuwa kinawatatiza watu wengi sana kwenye maisha yao kwamba ni aje na kuwa vipi kuhusiana pia na star jinsi alivyo Lulu na maisha yake ya utotoni, huenda alikuwa ni wakishua. Lakini pia jambo lingine ambalo lilikuwa linawatatiza ni kuhusiana pia na mtoto wake ambaye alimpata kwa haraka sana, huyu hapa mtoto wake wa pili, kitu ambacho pia leo ameweza kukiweka wazi kwamba haikuwa plani yake, ilitokea tu by emergency. Big shout out kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshamari.